Nchi yetu haiwezi kuendelea na maendeleo vile tumepanga kwa sera ya 2030 kama ufisadi utazidi kumea mizizi. Na tukiangalia kwa miaka ile mingi ambayo tumekuwa na uhuru, ufisadi ndio umeturudisha nyuma. Kwa hivyo kama hatutakuwa na viongozi ambao watasimama imara na kupigana na ufisadi usiku na mchana, hii nchi haielekei mahali popote. Tukiguzia tu kwa miaka 2 ambayo imekwisha, ufisadi umekuwa mkubwa zaidi kwa nchi hii. Ukiona ile pesa imetumika kwa ufisadi ni kubwa zaidi. Tulikuwa na ufisadi ya pesa ya National Youth Service, watu wakaiba pesa milioni 791, lakini sasa imekuja kuonekana kwamba hata haikuwa 791 million, ilikuwa 1.8 billion. Na hiyo pesa inaonekana kwamba watu ambao wameiba ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi. Kwa hivyo wale ambao walikuwa naiba ni wafanyakazi wa serikali. Kwa hivyo hakuna sababu ya serikali kukosa kuadhibu watu wake ambao wameandika kazi. Ndio katiba inasema kwamba president ako na mamlaka fulani, lakini president ako na mamlaka ya kuona kwamba ufisadi unamalizwa Kenya hii. Wiki hii ambayo tunamaliza, tumekuja kuelezwa kwamba kwa wizara ya health ama wizara ya health, ufisadi watu wameiba shilingi bilioni 5.3. Hiyo ni pesa nyingi zaidi ambao ingetumika kuweka madawa kwa hospitali, ingetumika kuleta madaktari, nurses kwa hizi zahanati za matibabu. Hiyo pesa imeibiwa. Kwa hivyo sisi naomba president asimame imara na akishe kwamba hawa watu ambao wameiba hii pesa wanapelekwa nyumbani na wanapelekwa ndani ya jela.
Ufisadi umezidi katika nchi yetu, na mimi nataka kuambia Wakenya na hasa Waluhya kwa jumla kwamba hatutaendelea kunung'unika kuhusu maneno ya ufisadi, kwa sababu inakaa kama tumefika kiwango ambayo wale ambao wanatuongoza wameshindwa kukabiliana na hilo janga. So njia moja imebaki kama Wakenya ni kwamba tushikane, tulete wale watu ambao tunafikiri wanaweza kupigana na hii jambo la ufisadi. Na njia moja, na sisi si siri, ni kwamba tunataka sisi ambayo tuko kwa upinzani, ANC, watu wa CORD na wale wengine wako upinzani, tushikane ili tuje pamoja, ndio tutaweza kubadilisha, kuleta mabadiliko ambayo Kenya mzima inahitaji. Na nataka Wakenya watuelewe vizuri ni kwamba kama tumelalamika karibu miaka 4 kuhusu maneno ya ufisadi na kuna lolote ambalo limetendeka. So njia moja ambayo mimi nimesema imebaki ni sisi kushikana, tulete mabadiliko ambayo tunatumai itasaidia nchi hii. So
David, 2000 shillings. Asante sana.
Kazi zile ambazo mzee amefanya.
Sehemu ya kwanza huwa ni utakaso wa mwenzetu.
Mukole program. Nenyenyanga okhuchaka khuyokhuranga nisina ne epicha ya khataru yabukulwa natsitsanga no muchimanyile muchilola haya. Epicha ya khasasaba okhutsya okhutesibwa nyenyele mukole tsipicha.
Tunaanza na familia. The choir should be singing. Asante. Mama Sofia ameanza na shilingi 500.
Bwana asifiwe.
Asifiwe kwa msemeji yangu.
Wale ambao wametoka Chalomba. Wala.
Asante Ruyeni. Asante Joyce. Asante Robert. Asante Patrick. Asante Msahulu. Welcome. Thank you very much. Asante. Asante, asante, asante. Asante. Please, please, please.